Kazi yetu imerudi nyuma.
Nyuma mkuu.
Nenda msibani haraka sana. Niache mwenyewe nishughulikie. Kuna watu wanachezea kwenye anga langu hili. Nitaonyesha dawa yao ipo jikoni inachemka. Nitaonyesha. Mizimu, naomba mnisaidie. Kila nikifanya jambo langu sifanikiwi. Naombeni mizimu. Mmelisisha kiti hiki enzi na maenzi. Kwa nini mizimu? Jambo langu linakuwa gumu. Nisaidieni mizimu. Nyama leo. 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 Vijana,
Ndio mkuu.
Hii leo ndio ngoma yetu. Tupo kwenye ngome yetu. Rashidi anapenda sana kula firigisi za watoto wenzie. Ikifika zamu yake hataki kuleta.
Kweli mkuu, sisi zake wote tumeshatoa, ila yeye analeta utani tu.
Ndio mkuu. Mwenyewe kantegokane na kema ukatega mkuu, lakini kwa kaduda ndi. Ndio mkuu, nimejaribu kumtega lakini sijafanikisha mkuu. Sasa naambia vijana, Rashidi ni mtoto mdogo sana. Unaona dawa yake inachemka. Rashidi nitamnywesha hasalani kwa upe. Sitaki masiara. Vijana, tondokeni, tondokeni.
Mbago. Mbago.
Baba.
Vipi?
Safi.
Mbona umekaa na mawazo sana?
Na mimi? Hamna, niko sawa.
Hauko sawa mwanangu. Nakujua Mbago. Kuna shida gani?
Mzee, hamna shida. Hamna shida yote. Ni kama kuna shida nitakwambia.
Unanificha mimi babako? Si ndio?
Hamna.
Naomba uniambie ukweli. Kuna jambo naona unalificha ficha. Niambie mimi ndo babako au na babako mwingine tena kwenda kumwambia, si ndio?
Mzee. Yaani sijui hata nianze wapi mzee wangu. Lakini ni kweli mimi nina shida. Mzee, unajua ukimuona kobe kainama jua anatunga sheria. Na shida yangu kubwa ambayo mimi naitaka kwa sasa hivi, maisha huko yameshanishinda. Kitu nachokitaka, mpigie simu mama anifuate. Mimi siwezi tena kuishi huko mzee wangu.
Shule je?
Mzee wangu, ni kama Mungu amenijaa, ni kama Mungu atapenda mimi nisome basi nitasoma. Lakini kama Mungu atapanga mimi nisisome basi sitosoma mzee wangu. Nikiondoka huko mjini huko inawezekana nitasoma. Mimi mwenyewe nitajua nifanyaje mzee wangu. Mimi sina namna.
Hebu sikiliza. Mimi kama babako hapa hakuna kwenda sehemu yoyote. Umeletwa hapa kuja kusoma. Jinsi kule maisha yamekuwa magumu sana na ndio maana umeletwa hapa. Hapa hamna kuondoka sehemu yoyote. Sawa, umenielewa?
Lakini mzee wangu, samahani, sijui kama nitakuwa nakukosea au la. Lakini mimi sasa hivi ni mtu mzima, najua zuri na baya. Nimeshaona kabisa huku napokaa huku mazingira sio sawa, sio sahihi. Nimeona kuna shida nyingi sana ambazo zinaweza nikakutafutia matatizo. Ni bora niondoke ili mzee wangu usije ukapata matatizo ni baadaye. Kwa sababu unapitia changamoto sana. Mzee wangu wewe hujui tu. Mimi mzee wangu nalala saa 12 alfajiri. Lakini nyinyi mnakoroma tu. Mzee mimi napata tabu. Mzee mimi napata shida.
Sawa mwanangu. Nimekuelewa. Ila kwa hivi sasa simu yangu mimi haina salio. Ninapoweka salio nitampigia mama yako. Sawa?
Sawa mzee wangu, wewe fanya ufanyavyo. Lakini mpigie mama ili anifuate. Maisha yashakuwa magumu sana huko kijijini mzee wangu.
Sawa. Alafu huku huko mwenyewe nilikuwa nakuomba kwamba turudi huko mama yako akatuandalie chai ili tunywe. Sawa?
Sawa.
Na tuondoke.
Usiogope, mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Nimekuleta hapa mimi mwenyewe kwa kusudi la kukutoa katika mikono ya watu wabaya. Hivyo basi, wewe rudi nyumbani ukalale.
Karibu bwana.
Niambie brother.
Safi za kwenu.
Safi kwema.
Tupo bwana. Karibu kiti.
Kinakaa brother.
Ah, wewe ne bwana, hata kama umetoka huko kwenu kote paka umefika hapa afu niambie ukae kaa kidogo basi ndugu yangu.
Ameenda wapi mzee?
Ah, mzee katoka pamoja bi mkubwa ameelekea shamba.
Ah.
Mimi ndo nimebaki niko hapa nyumbani.
Au sio? Brother bwana, mimi nimekuja hapa na shida moja tu. Nataka uniazime simu yako pale.
Ah, simu. Sawa, vipi masomo lakini anasemaje?
Masomo kaka hivyo hivyo yanaenda tu.
Sijui nasalia humo. Ngoja nicheki kwanza. Limo.
Inayo?
Piga namba 2.
Ah, kaka.
Huku mtandao unasumbua, simama hapo basi. Hapo kijijini huko. Mtandao shida.
Naye sio ananipigia huyu.
Tulia hapo, simu yako naletea.
Halo?
Sawa, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Safi mamangu, sijui nyewe. Huko hatujambo. Sasa mama, huku mimi nina shida.
Hebu niambie vizuri basi nipate kukuelewa.
Shida yangu nataka unifuate mama. Hapana mama, huku mimi nina matatizo.
Shida nini?
Mimi sielewelewi mama yangu huku naona naota ndoto za ajabu ajabu.
Sasa wewe unaamini ndoto kweli mwanangu jamani?
Ndio mama.
Ah, ndakuja kukuchukua.
Haya sawa.
Haya. Ngoja kwanza nije huko huko.
Haina shida mama.
Haya, pole. Watoto hao jamani, mimi hata sielewi nafanyaje. Mwanangu ananiambia anateseka huko kijijini kiasi kwamba halali, anaota mindoto ya ajabu, yani hata sielewi. Sio nikamchukue.
Shoga, watoto waongo. Tena waongo vibaya. Tena usiwaendekeze kabisa.
Huyo kachoka kukaa kijijini. Anataka kurudi mjini na shule haitaki huyo.
Makweli, mama watoto wa siku hizi shoga yangu.
Ila kweli, ngoja nitampigia jirani yangu nitamuuliza. Akiniambia anateseka mimi nikamchukue, sina jinsi.
Unamsikiliza jirani?
Sasa jamani, mtoto kaniambia anateseka, jirani naye kaniambia anateseka, nisiende kweli?
Kwa nikuache ndo kwa jirani au nikumalizie?
Wewe unisuka sana uhusiana nini kuna nini kwenda sasa hivi? Mimi naendaje sasa hivi wakati nikwambia mpaka nijitafute?
Basi mimi ni bwana nikuache.
Ah. Unaelekea pesa hivi?
Hapa nataka niende nyumbani.
Basi kama unaenda nyumbani, maana mimi hapa sasa hivi nilikuwa nataka narekebisha ile jembe. Maana naona kule hivi tunakolima kule mvua mvua zimenyesha, sasa kule kuna changarawe, mawe mawe. Nikitumia jembe la kawaida nitajaribu makao. Maana nimetengeneza ile mawe. Ile kibona nadhani nikitoka kule mimi nitakuja pale nyumbani. Napita pale nyumbani kwa.
Lakini ukipita pale nyumbani hautonikuta. Nitaenda kwa mjomba kule juu.
Kwa mjomba wako chizi chizi wewe. Ile siku yenyewe nimekuja hapa nimemkuta kilevuni pale kalewa chakali amelala, watu wote wanampita wanamkanyaga kama dekio pale. Yaani mjomba wako yule akili hana, na ukifuata akili za yule mimi nakwambia hata masomo yako utafaulu. Yaani achana kabisa, kama una focus na masomo yako achana na mjomba wako.
Sawa.
Kaka yake yule babako sasa amemjengea, alijenga pale nyumba, lakini nyumba mwisho wa siku kilichofanyika mwenyewe unafahamu. Na angekuwa na akili mjomba wako huyo, angekuchukua wewe ukakaa naye pale nyumbani kwake. Lakini amekuacha mpaka sasa hivi unakaa kwa babako mdogo huyo, kwa sababu akili hana. Na hata akikuchukua ukakaa naye pale utapata mateso yule. Achana naye kabisa, mimi nakushauri. Achana naye. Basi sawa. Hamna shida. Haya, poa.
Basoto,
Ndiyo mkuu.
nimekuita hapa. Rashidi anatufanya kama sisi watoto wadogo.
Kivipi mkuu?
Zamu yake kutoa kafara, anamkingia kifua mtoto wa kakake.
Tunafanyaje mkuu?
Lazima azidiwe.
Kweli kabisa mkuu. Kwa hiki alichokifanya hiki anastahili adhabu kali sana.
Tena adhabu ya moto. Sitaki mchezo mchezo. Mimi ndio mkuu wa chawi kijiji chote anajua. Sasa nasema hivi, damu yake inachemka, nitamnyosha. Ondoke.
Binti Kova, hili ni agizo kutoka kwa mkuu. Mkuu amesema amewapa siku 7 tu mwe mshatoa kafara. Sawa Binti Kova?
Sawa. Lakini mungetuongezea muda kidogo.
Na mkifanya mzaa, mmea atashusha cheo. Umenisikia?
Sawa, nimekuelewa. Tunalifanyia kazi swala la kutoa kafara.
Itakuwa vizuri. Tuondoke.
Mjomba. Lakini hapa alhamdulillah kidogo mjomba.
Ni Mungu bwana.
Tunakula hapa mjomba.
Tunaweza tukapata kidogo ya unga.
Ya unga hatukosi mjomba, madebe mawili matatu hapa. Lakini mjomba, mimi nina mashaka na wewe kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu haiwezekani kwa jua hili, lakini cha ajabu kwenye shamba lako kuna rutuba nzuri na hali inaonekana vizuri. Lakini ukienda mashamba ya wengineo wanalalamika kwamba nini mbegu imeliwa na mchwa. Sasa sijajua hapa imekuwaje hapa, lakini kiangalia kwako alhamdulillah.
Ni Mungu tu.
Ni kweli.
Ni baraka za Mungu hizi.
Lakini hapa tunakula hapa.
Tunakula mvua, Mungu akileta mvua tunakula mjomba.
Mjomba, mimi nimekuja na shida.
Shida gani?
Shida yangu kubwa ni nina njaa sana mjomba. Tangia nilivyotoka shuleni nafika pale nyumbani nikamkuta mama mdogo. Tukasalimiana, akaniambia kwamba ingia ndani ukachukue chakula. Naingia ndani nachukua chakula. Alipotoka yeye sijui katokea wapi mjomba. Kachukua kile chakula katoka nacho nje, ameenda kukimwaga. Sasa mimi nikaa najiuliza, mama mdogo amepatwa na nini mpaka anaamua kuchukua chakula anaenda kukimwaga? Kusema za ukweli sikuwa na majibu. Isitoshe tangia nitoke shule sijaingiza kitu chochote mdomoni. Kwa hiyo yani hapa mjomba nina njaa hatari sana. Sasa mjomba wangu nimeona kwamba nije kwako naweza nikapata chochote.
Mama kwa mdogo huyu huyu.
Huyu huyu naekaa naye nyumbani.
Mbona hana hela ya chakula? Au ulimkosea?
Sijui kama nilimkosea mjomba, lakini mimi ni mwanae. Ilipasa kama nimemkosea angekuja angeniambia mwanangu mimi nilikosea hapa na hapa na hapa. Lakini sijui hata nimuiteje mama mdogo, sijui hata nisemeje.
Basi sawa. Cha kufanya hapa, ingia ndani. Kuna magimbi uchukue ule.
Magimbi hapo. Mjomba nashukuru sana mjomba wangu. Na kuna magimbi tu peke yake au na chai?
Chai imo kwenye chupa.
Mjomba, chai kweli au nini mambo yako haya? Komoni.
Mjomba, mambo ya kilabuni tuyalete nyumbani tena mjomba.
Unatabilika mjomba?
Bwana mambo ya kilabuni ya kilabuni, ya nyumbani nyumbani.
Mjomba unatabilika wewe, Uswahilini kwetu hakuita mjomba mjomba hivyo kwa sababu ya vitu vyako.
Ya kilabuni ya kilabuni, ya nyumbani ya nyumbani. Mjomba kaangalie cha.
Basi nashukuru mjomba. Ngoja ninyi kwanza afu tutakuja nikusaidie saidie.
Haya.
Tumekuja kusikiliza wito wako mkuu wetu.
Sawa vijana. Vijana, mbona mnaniangusha kwenye kazi yangu? Eh? Yule kijana ana nguvu za ziada. Isitoshe, babake mdogo anamkingia kifua. Kwa hiyo sitaki utawala wangu aje auchukue yule kijana. Mimi ndio gwiji katika hiki kijiji chote. Najua mnadhania mimi ndio gwiji. Mimi ndio simba. Sawa.
Sawa. Sawa.
Sasa ili jambo nyie mshashindwa.
Sisi nguvu yetu sisi ndogo.
Navaa mabomu, naenda mwenyewe kupambana naye.
Sawa chifu. Hapo tumefurahi.
Sawa.
Hapo tumefurahi. Tumefurahi mkuu wetu.
Narudia tena.
Sawa mkuu.
Tuliongea hapa yaishi hapa hapa.
Sawa mkuu.
Nikisikia hizi taarifa zimefika kwa babake mdogo, nadhani itakuja kufanya kitu kibaya baina yenu nyie. Nendeni, nimemaliza kikao.
Sawa. Asante mkuu.
Kama siri yetu.
Tumefurahi basi. Baba. Babdogo. Babdogo. Dude. Babdogo. Dude. Dude limekujaje tena? Babdogo. Dude.
Dude vipi?
Bonge moja la mdude. Baba, angalia ile dude. Hii si dude kabisa, dude gani hili baba?
Hii ni maji.
Ngili?
Hii ni maji.
Ngili gani baba inakuwa hivi? Hili dude.
Kwa unabishana nini babako tena?
Babdogo, tusibishane bwana. Tusibishane, mimi mtu mzima babdogo. Ili nalijua kabisa hili ni dude.
Mwanangu, hebu sikiliza kwanza, kwa mtaratibu.
Mtaratibu kivipi sasa babdogo?
Hebu naomba nisikilize. Hii ni ngili. Hii ngili maji. Hey, haya kulikuwa ni mtoto mdogo namna hiyo, ngili maji umeipataje pataje nayo hiyo?
Babdogo, mimi sielewi sasa hivi hapa. Nashtuka ndo najiona niko hivi.
Sasa mwanangu, inatakiwa ulale. Kesho asubuhi Mungu akipenda nitakutafutia dawa itaondoka hii. Sawa? Mimi naenda kulala sasa. Sasa inatakiwa utulie, sawa?
Mbona mauzauza yanakuwa mengi sana?
Usihuzunike.
Sawa, lakini kuna mambo mengi yamenikuta, yaani kiasi kwamba mimi mwenyewe nimeshindwa kuvumilia.
Sasa mdogo wangu, ushafika nyumbani, kwa nini unakuwa unaogopa? Eh?
Ni kweli dada, lakini sasa kuna mambo mengine unajikuta hata huelewi ufanye vipi.
Basi mimi nipo kwa ajili yako.
Sawa.
Ehe, dada yako nipo kwa ajili yako, wala hata usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Basi.
Wewe vipi?
Ndio hivi mjomba.
Wewe mtoto mdogo upate ngiri kubwa namna hii. Babako umemwonyesha?
Mjomba, yani baba, yani watu wote wanaokaa pale nyumbani kama majini. Hawajui thamani ya mtu kabisa. Wana roho mbaya hatari. Mjomba, nimeamka asubuhi nikajikuta niko kwenye hali hii. Na cha kushangaza zaidi mjomba, sina msaada pale nyumbani. Nikaona nije kwako, naweza nikapata msaada.
Nakusaidiaje mimi?
Msaada ambao nautaka kwako mjomba, uende shuleni.
Shuleni? Mimi na shule wapi na wapi?
Mjomba, sio shule uende ukasome wewe, hapana. Kitu ambacho unachotaka kwenda shule, uende ukaniombee ruksa.
Mimi ni bora unipe kazi nyingine. Lakini sio kutoa mguu wangu hapa nikaelekea shuleni kukuombea ruhusa wewe. Sawa? Sisi tunaelewana?
Lakini mjomba, na mbona unanifanyia hivi? Kosa langu mimi liko wapi? Kosa langu ni nini? Nilitegemea kule nyumbani napokaa nimekosa msaada. Msaada nakuja kupata huku. Huku nako unaniambia mjomba huwezi kwenda shule. Mimi nimtegemee nani sasa mjomba unavyotaka? Mimi nifanyaje? Msaada mimi nitaupata wapi mjomba? Mnanichanganya mjomba. Na ndugu zangu ndio nyinyi, alafu leo hii mnanitenga. Mjomba unanitenga hata wewe, si ndivyo? Mjomba unanitenga.
Nishakwambia mimi siwezi kutoa mguu wangu kwenda shuleni kukuombea wewe.
Mjomba, ningekuja hapa ningekwambia mjomba twende kilabuni nikakununulie pombe. Ungekataa? Sema ungekataa mjomba. Mbona mnakuwa mna roho ngumu?
Mimi nishasema siwezi kutoa mguu wangu hapa nikaelekea shuleni kukuombea ruhusa wewe.
Bora niishi na mbuzi ila sio binadamu. Halo mnakela. Binadamu mnakela. Mjomba sawa, mimi naondoka. Japokuwa nimechelewa shuleni na kijua kishatoka, ila shuleni naenda. Nitajua nifanyaje. Lakini sio kweli. Mimi sasa
Matatizo ya duniani mbona mimi yananisonga, matatizo ya dunia.
Oh, umerudi tena?
Shikamoo.
Ah, shikamoo ya nini? Ya nini shikamoo? Eh?
Sasa wewe unataka nini kwangu?
Mimi nimeoza kwako. Mimi nataka nikuoe wewe.
Hivi wewe mzee, kwani unataka nini? Mara kabla sijaolewa hivyo hivyo, na sasa hivi tena nimerudi tena. Ah, unachonitafuta ni kitu gani?
Mimi shida yangu nikuoe tu, sina shida nyingine.
Kwa hiyo wazee wazee waone.
Nimewaona lakini naona mimi nafaa kukuchukua tu wewe.
Yaani nyewe wazee mna shida sana.
Usiwe na wasiwasi. Mimi kuhusu bolingo bolingo solingo naijua. Bolingo solingo mwanangu mwana wa Kongo. Bolingo solingo. Sumeona dada hapa. Utakuwa huna shida.
Nipishe mimi.
Aha. Wewe. Utarudi tena wewe. Tutaangalia wewe. Wewe utarudi tena wewe.
Matatizo ya duniani mbona mimi yananisonga, matatizo ya duniani mbona mimi yananisonga, matatizo ya duniani mbona mimi yananisonga, matatizo ya duniani mbona mimi yananisonga. Mnigunane mwana wing'we uli hali mamione. Matatizo ya dunia,
Mbago, Mbago, Mbago. Mbago. Unafanya nini huku saa hizi? Muda huu utakiwa uwe darasani. Huku unafanya nini? Umeanza lini tabia hii?
Hamna mwalimu. Kuna matatizo madam.
Matatizo gani?
Jana usiku nilipolala nikalala vizuri, lakini leo asubuhi nilipoamka nikajikuta nina shida.
Shida gani? Toba! Kwani leo tulivyolala umeamka umekuta iko hivyo? Haijawahi kukutokea?
Ndiyo madam.
Ni tatizo hili. Twende nikupeleke kwa
matatizo ya duniani mbona mimi yananisonga, matatizo ya duniani mbona mimi yananisonga, matatizo ya duniani mbona mimi yananisonga, matatizo ya duniani mbona mimi.
Vanila, unanipita kama unijui.
Haya, sema shida yako.
Leo mimi niseme shida yangu Vanila kweli? Kisa umepata nafasi ya kwenda daa, umepata wanaume wa daa, leo unanisahau.
Sikia nikwambie, hayo ya zamani achana nayo. Kama una jambo lingine basi unaweza kuongea kwa sasa.
Leo sina samani. Juhudi zangu zote nilizowekeza kwako wewe, leo muhimu sina Vanila. Kitu gani unachonifanyia hicho? Kipi nilichokukosea?
Sikia nikwambie, nimechoka ngwetela zako hizo. Maana sijaona chochote ambacho ulichonisimamia cha maana unachoniambia. Sasa basi, acha niondoke.
Vanila, naomba nipe hata nafasi hata muda Vanila.
Elimu kwa maendeleo ya taifa. Shikamoo mwalimu.
Marahaba, hamjambo watoto wazuri. Kaeni. Sama chako.
Madam Sasha.
Hongera sana kwa kazi.
Asante, karibu.
Asante. Kijana wetu Mbago huyo. Si unamjua yuko vizuri sana.
Ndio. Nampata.
Lakini sasa shida bwana, leo nimemkuta kule nyuma kajibana kwenye madarasa kule.
Kule nyuma kule.
Baada ya kumhoji hoji kidogo naona shida yake. Nimlete kwako, unaweza ukadili naye.
Aha.
Kwa hiyo msaidie bwana, mimi naenda kunywa chai kidogo.
Haina shida madam, nitalifuatilia hilo. Sawa. Hebu sogea kidogo hivi. Kuna shida gani? Hey, keep quiet. Ko ghafla tumestuka.
Hii hali mwalimu, nilistukia tu. Usiku wa jana nililala vizuri, Lakini nikaamka asubuhi najikuta niko hivi.
Ndio umekuta hivyo asubuhi. Kuna ndugu yako yote ambaye ana taarifa kuhusiana na hili swala?
Nilimwambia baba mdogo, lakini hakunionyesha ushirikiano mzuri. Nikaenda kwa mjomba kule, nikamwelezea pia naye ni hivyo hivyo.
Pole sana. Unafahamu namba za mamako labda?
Wewe nasijua.
Unaweza ukanipatia?
Sawa. 06 87 20 73
Yeah.
54 52.
Halo. Salama, habari? Ya, unaongea na mwalimu wake Bago kutoka shuleni hapa. Ndio. Samahani, umewasiliana na mwanao leo au siku hizi za karibuni labda? Aha. Sasa hivi ulimfuatilia mwanao labda kutoka aje huku kijijini? Aha, sasa nimeongea na Bago, ana matatizo kidogo. Ndio, kwa hiyo nilikuwa nakushauri kama utapata wasaa wa kuja huku kijijini, ni vyema ukaja kwa ajili ya kumuona na kushughulikia hili swala. Ndio, inawezekana, lakini uwepo wako ni muhimu zaidi. Kwa hiyo nakuomba mama, kama una nafasi unaweza ukaja. Ya, ndio, lakini nikushauri pia, inawezekana mwanao ana matatizo mengine ya ziada, lakini kwa sababu huwasiliani naye wala humfuatilii, huwezi ukafahamu. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukawa unamfuatilia mwanao mara kwa mara. Haya, sawa, nikutakie kazi njema. Na kwako pia. Kwa hiyo Mbago, nimewasiliana na mama yako, sawa? Nafikiri Mungu akijalia anaweza akaja, sio? Kwa hiyo kutokana na hali yako ulionayo hapo, siwezi nikakuruhusu kukaa darasani, sawa? Kwa hiyo nitakupatia kijana mmoja hapa atakupeleka nyumbani, sawa? Chochote ambacho kitaendelea basi tutapeana taarifa.
Sawa.
Jovi?
Na mwalimu.
Njoo mara moja. Alafu umekujaje hujavaa viatu shule? Utampeleka huyu alafu nitajadili nawe, sawa? Mpeleke Mbago nyumbani kwao. Haya baba, pole.
Furahi. Uko unanipenda kweli? Haya, sawa, kama unanipenda. Sasa unajua nini? Kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Hivi unajua baba yako kuna kitu ambacho anakiweka pale. Sasa iko kitu ina maana ndio kinanizuru mimi. Ukikichukua tu mimi nakuwa sawa. Sawa. Kwa hiyo
Lakini mimi sijui.
ukijua hicho kitu kinaitwa ngalamu.
Alafu mimi sijui.
Hamna bwana Mafumbo, utakijua. Iko kitu anakiweka sehemu ya chooni. Sawa. Kwa hiyo utakiona tu. Maana wewe ndio peke yako unakuwa unakiona iko kitu. Hakuna mtu yeyote mwingine anakiona. Kwa hiyo ukifanya hivyo, tutakuwa wewe na mimi mke na mume. Nilijua tu utafurahi.
La kuoa kwa mke wangu.
Basi tuondoke. Kwa nataka tukae tu hapa.